Naitwa Johannes John, Love Life Academy, na leo tuna topic ya leo niseme hivi kwamba kama ni mwanaume au mpenzi wako hataki kujitolea ili muoane, fanya haya saba. Ni mwanaume au ni mwanamke hataki kabisa muoane, fanya haya saba. Cha kwanza, zungumza naye. Wanawake wengi huwa wanasita kusema na wale wachumba wao wakihisi kwamba tukiuliza inakuwaje. But what you need is to ask. Kwa sababu bila kuuliza utajikuta unapoteza muda. Ni kipi kizuri? Kuuliza ili upate mwafaka kama mahusiano hayaendi popote ujitoe, au kwenda na mtu ukapoteza muda wako, ukamzaria, ukajitoa, alafu baadaye akakutelekeza. Kipi bora? Kwa lazima uchague kitu sahihi kitakachoweza kusaidia. Lakini kitu cha pili, usipoteze thamani yako au malengo yako kwa sababu ya mtu. Kuna watu leo wameacha shule, kuna watu leo wamefunga biashara, kuna watu leo wamehonga hata karo yao na wakaacha kabisa ndoto zao kwa sababu ya mchumba fulani. Ukiona umefika hiyo level, jua unakuja kutafuta maumivu, kwa sababu baadaye atakudharau kwamba kama huyu ameweza kukimbia hichi kitu, maono yako anakuja kwangu. Kwa hiyo watu huwa hawataki kukimbiliwa na kung'ang'ania, bali huwa wanahitaji waachiwe distance, waachiwe muda, waachiwe uhuru. Kwa hiyo ukiona umeacha malengo yako kwa sababu ya mtu, ina maana ataona wewe huna maono, kwa hiyo moja kwa moja atakuacha na hataweza kuweka kwenye ndoa. Lakini kitu cha tatu, acha kumchezea michezo. Mfano, eti unampima kama anakupenda, naumwa, sijui na nini, ili uone kama atakujali, atakupigia simu, atakuhudumia. Sasa unapoanza kucheza michezo hiyo ya kutaka uhurumiwe, ina maana hiyo unaanza kuwa mzigo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, wanadamu siku zote wanapenda furaha na raha. Kwa hiyo unapokuwa ni mzigo, ndio maana ukifuatilia ndoa nyingi, walipokuwa mwanaume na mwanamke wameoana, unashangaa walikuwa wanaishi kwa furaha, lakini mmoja alipoumwa sana, mwingine alikuja, wengine wakakimbia, aliyekuwa hana upendo wa dhati. Kwa hiyo sasa ndio maana hiyo michezo asilimia kubwa haitakusaidia, kwa sababu mwingine atakukimbia kwa sababu atahisi sasa mzigo huu kwenye uchumba ni uweke wapi? Lakini ingekuwa kwenye ndoa huenda angevumilia. Kwa hiyo kuna michezo iache kuicheza ya kumpima mwenzi wako. Lakini kitu cha nne, mabishano acha. Acha kumsaidia kutunza watoto au familia yake mpaka akuoe. Kuna wanawake leo wanabeba majukumu ya house girl. Kuna wanawake leo wanabeba majukumu ya midwife. Kwamba nikiwa na maana gani? Wewe umempata mwanaume, kumbe ameshazaa huko nje, unaanza kuwalea watoto wake kabla ya kuolewa. Sasa halafu mtu ameshaoa na watoto, wewe unakimbizana kutafuta nini? Je, ukitulia ukajitunza, hautopata mtu ambaye ni wa kwako? Kwa sababu mtu ambaye alishawahi kuzaa akakimbia ndoa yake au akapoteza ndoa yake, jua hiyo tabia iliyomvunjia ndoa ya kwanza na wewe itavunja ndoa yako. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa kuja kurudi kwa yule mwenzi wake wa zamani. Kwa hiyo lazima uwe makini, sababu mahusiano yoyote ya pili baada ya yale ya kwanza huwa tunasema ni rebound. Huwa muda wote anaweza yateketee yaishe, lakini pia ni kinyume na mpango wa Mungu. Mungu hajaruhusu hicho kitu kuingilia ndoa za watu wengine, kwa sababu maandiko yanasema ndoa ziheshimiwe na watu wote. Lakini kitu cha tano, acha. Unashangaa kwamba anatumia muda mrefu kuweka wazi. Ukiona mwenzi wako uliye naye, unaona anachelewa kuweka wazi, mara anajifanya yuko busy au niko busy sijui nini. Ukiuliza tutaoana lini, ya chenga nyingi. Ndugu yangu, jua umepanda gari lisiloenda unakokwenda, au uko njia panda haujui upite njia gani, au uko polini hujavaa viatu, au umefikia hatua umetelekezwa hujui uanzie wapi, au umepanda gari lisiloelekea unakoelekea. Ndugu yangu, ukiona mtu haeleweki, baada ya kupoteza muda na kuja kuumia, achilia nafasi mapema ili uweze kupona mapema na uje kupata mtu sahihi mapema, kwa sababu kadri unavyochelewa kuachilia ndio utachelewa kuja kupona na pia ndio utaumia sana. Lakini unapowahi kuachilia kabla ya kupoteza muda wako mwingi, utaweza kusave pesa yako, nguvu yako na muda wako ili upate mtu sahihi kirahisi. Lakini kuna kanuni ambazo nimefundisha za kupata mtu sahihi kirahisi, nifuatilie, kuna vitabu, lakini pia ukifuatilia video utaweza kuifuata Ikuelekeze vizuri. Lakini saba, usimpe seksi mtoto au uwekezaji kupitiliza. Kuna wanawake leo wanajiachia twi twi di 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 kwa sababu umempata, uko naye. Sasa mwanaume ukianza kumpa tendo, ukaanza kumzalia mtoto, ukaanza kuwekeza, oh, unanunua, si unafanyaje, unapika, unafanyia kila kitu ambacho ungebidi ufanye kwenye ndoa, ndugu yangu ni hatari. Sababu baada ya utafiti nimegundua 90% ya watu ambao sasa hivi wapo kwenye uhusiano kabla ya ndoa, wote wamesex, wote wengine wamezalishwa, wengine wametelekezwa, na hata waliozalishwa uwezekano wa kuolewa hakuna. Walio kwenye uchumba ambao wamesha seksi, uwezekano wa kupata ndoa hakuna. Kwa hiyo mambo yamevurugika. Kwa nini yanavurugika? Kwa sababu sheria ya Bwana tumeisahau. Kwa nini yanavurugika? Mungu anamtumia yule ambaye mmetumika kuvunja sheria yake ili awe ni mwiba kwenye maisha yako. Leo ukiacha zinaa kabla ya ndoa, nakupa uhakika utapata ndoa kirahisi. Leo ukiacha zinaa kabla ya ndoa, utampendeza Mungu, Mungu atakusaidia upate mchumba kirahisi. Watu wengi leo tumeharibika, maisha yamebadilika. Usipotunza mwili wako, hakuna mwanaume atautunza. Usipotunza mwili wako na thamani yako, hakuna mwanamke ataithamini. Leo badilika rafiki yangu, kumbuka wewe hujajiumba, umeumbwa na Mungu na ndani yako kuna roho wa Mungu, moyo wa Mungu. Wewe ni udongo tu rafiki yangu. Usipobadilika leo, baadaye utakosa mchumba, utakosa ndoa, utazalishwa, lakini pia mwisho wa mwisho utachomwa moto mbele ya Mungu. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.